Mradi huu wa bwawa upo chini ya Ofisi ya Makamu wa Rais. Mradi huu wa ujenzi wa bwawa una thamani ya kiasi cha shilingi milioni 185,444,950 bila VAT. Mradi huu unatekelezwa kijiji cha Iziwasumbu kwa muda wa ujenzi wa mradi miezi 3 unatekelezwa katika kijiji cha Iziwasumbu. Mhandisi anayetekeleza mradi huu ni GDS Hydro and Civil Engineering Co Limited. Mkandarasi alikabidhiwa site tarehe 8 mwezi wa 10 ambapo alianza kufanya maandalizi na kazi ikaanza tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024. Mradi huu utakamilika baada ya siku 90 na tarehe ya kumaliza mradi huu ni tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Maendeleo ya mradi. Bwawa lina ukubwa wa mita 140 urefu na upana mita 60 na kina chake ni mita 2.5. Mradi huu umefikia asilimia 68 ambapo kazi mbalimbali za kuchimba bwawa, kusafisha bwawa, kujenga kingo za bwawa pamoja na kupanga mawe yamefanyika. Malipo ya mradi. Hadi sasa mkandarasi hajaomba mpaka sasa. Faida za mradi. Mradi huu ukikamilika utanufaisha shughuli za umwagiliaji, kunyweshea mifugo pamoja na kuogesha mifugo katika vijiji vya Iziwasumbu, Kikonko pamoja na vijiji vya jirani halmashauri ya Sumbawanga vijijini. Hili ndo bwawa lenyewe ambayo ndo
60 kwa 140. Maji hapa yanatoka wapi?
Hii hapa yanavunwa kutoka kwenye mvua,
Yanavunwa. Yanavunwa kutoka wapi?
kwenye mvua.
Kwenye mvua.
Recharge kubwa inategemea kutoka kule. Kule ndo inlet ambapo maji yataingia wakati wa high flow. Yaani wakati wa masika maji yakiwa mengi, tunategemea yataingia kule afu tena capture. Hii itatunza maji mengi wakati wa masika pia ili yatumike katika kiangazi.
Ile inapokuja haya yale maji hayaji na nani na matope.
Maji kule inatakiwa pa kuna mpango wa kushirikiana na watu wa halmashauri kuhakikisha shughuli za kibinadamu kule hazifanyiki ili kuzuia, kwa sababu kwa mfano shughuli za kibinadamu ndio inaleta matope. Kwa inabidi tuzuie kule shughuli za kibinadamu, alafu na vegetation zikiota, unajua maji yanapokuja yale matope matope yanaanza kwanza kusettle kama kukutana na vegetation. Kwa kule shughuli za kibinadamu tukiweza kuzizuia itakuwa salama.
Huu mradi huu sisi utatunufaisha kwa sehemu kwanza ya kunyweshea ng'ombe itakuwa hakuna shida, maji yatakuwa yamepatikana. Halafu kwa namna nyingine, wale ambao wanaopenda kulima kiangazi, kilimo cha umwagiliaji, tutanufaika tena pia.
Kwanza kabisa tunashukuru serikali kwa kutukumbuka kutuletea huu mradi. Huu mradi tunanufaika kwa ajili ya kupata maji, kilimo cha umwagiliaji. Kama hivi sasa hivi mnavyoona mazingira haya, kuna wakandarasi wakina mama ntilie wanajipikia, wanapata hata sehemu ya pesa kidogo kidogo, vijana wanaajiriwa. Kwa hiyo tuna furaha sana kupokea huu mradi. Tunamshukuru rais wetu, tunamshukuru mbunge, tunamshukuru mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na viongozi wengine walioshirikiana. Mungu awabariki. Manufaa tunayoyaona kama vile josho kunyweshea ng'ombe, kwa sababu sisi mazingira yetu ni wafugaji, tuna ng'ombe, tuna mifugo, kwa hiyo tutanufaika kwa hilo, na ulimaji wa mboga mboga, na tunaweza tukanufaika kwa kulima mahindi kwa mazingira ya jirani haya, mahindi ya kiangazi tunanufaika kwa biashara.